Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Hakika tupo katika kujiandaa na Ramadhani, na kitu muhimu ambacho kwamba unatakiwa wewe Muislamu mwenzangu kujiandaa nacho ni kujua jambo gani ambalo kwamba ufanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kadhalika uijue saumu yako ambayo ndiyo lengo la Ramadhani. Kwa hiyo kujua saumu ni kuisoma saumu, ujue ndani ya saumu mimi kuna mambo gani ambayo kwamba nikifanya na haribu funga yangu, ama mambo gani nikifanya naitengeneza funga yangu. Kwa hiyo tuna masala, baadhi ya asila, baadhi ya masala ambayo kwamba yanatokea sana ndani ya Ramadhani. Tutajaribu kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu kuyafafanua japo kwa mukhtasar, ili nisikuchoshe mtazamaji mpendwa wa TV yetu Nurul Mustafa. Suala ya kwanza inasema, ni ipi hukumu ya mwanamke aliyefunga mchana kutwa wa Ramadhani, lakini kabla ya dakika chache kufungua funga yake akapatwa na hedhi? Hukumu ya mwanamke huyu ikoje? Jibu ni kwamba hukumu ya mwanamke huyu vile vile hukumu ya hata mwanamume ambaye kwamba alofunga mchana kutwa ikawa bado muda mchache wa kufutari akaja akafungua funga yake, hukumu ni kwamba haisabiki kuwa amefunga. Hukumu yake ni kwamba siku ile hakuipata, wa alaihi alqadau ama wa alaiha alqadau, ni juu yake huyu mwanamke aliyepatwa na hedhi, alipata ada yake kwa muda mchache kabla ya magharibi, ale, lakini arudi ailipe. Ni lazima ale, asiweze kusema madhali basi ni muda mchache, bora nitajizuia hivi hivi hata kama nitalipa. La, madhali amepatwa na hedhi ni lazima ale. Kule kula ni amri, ale, kisha wa alaihi alqadau na wa alaiha alqadha, na ni juu yake ule mwanamke kulipa funga ile ambayo kwamba pengine ilikuwa ni dakika chache tu kuikamilisha siku. Lakini vile vile hukumu hii ni hukumu ya mtu yoyote, mwanamume ama mwanamke alopatwa na dharura mbali ya hedhi, akapatwa na dharura ambayo kwamba ikamlazimu kufunga mchana mzima, amefunga lakini dakika chache bado kufungua, na nikizungumza dakika pengine ni chini ya 10, ikamlazimu kufungua, ni lazima afungue, lakini si lazima kula kwa huyu mtu mwingine, bali pengine afanye imsak, ajizuie asile, lakini hukumu yake ni ailipe ile siku. Kwa mfano, mtu yoyote akaingiwa na mdudu kwenye sikio, ikawa ule mdudu anampa tabu, shida, ama ndio sikio kawa linamuuma, lazima aikwe dawa, hawezi kustahimili. Na tuelewe kitendo cha ule mdudu kuingia tayari saumu imeshafunguka. Aseme mimi nitastahimili maumivu ili nisifungue. La, tayari ni kwamba ameshafungua saumu yake, ni hukumu yake inamlazimu huyu mtu alioingiwa na mdudu kwenye sikio lake kwa muda mchache kabla ya kufungua saumu hana, lakini wa alaihi limsaku, ni lazima ajizuie na kufunga. Wallahu wa rasuluhu a'lam.